Sasa ujio wangu leo nimekuja na mambo makubwa mawili. Moja, tunafahamu kwamba tarehe 27 mwezi unaokuja, mwezi wa 11 ama mwezi Novemba, nchi yetu inaendesha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutachagua viongozi wa vitongoji, lakini na viongozi wa vijiji. Lakini kabla ya kufanyika zoezi hilo, tarehe 11 kesho kutwa mwezi huu wa 10 ama Oktoba mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba litaanza zoezi la kuandikisha wananchi katika daftari la ukazi kwa maeneo wanayokaa, ili sasa wakimaliza kuandikishwa pale tarehe 20, ikifika tarehe 27 mwezi Novemba, wale walioandikishwa ndio watakuwa na haki ya kuweza kupiga kura kuchagua hao viongozi ambao nimewataja. Sasa wito wangu kwenu, kwanza tujitokeze hiyo tarehe 11 hadi tarehe 20 kwa wananchi wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, wana haki ya kikatiba kuweza kujiandikisha ili kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Lakini kwa wale ambao wana miaka 21 kupitia vyama mbalimbali vya siasa, na wenyewe wana haki ya kugombea nafasi hizo. Kutakuwa na mwenyekiti wa kitongoji, kutakuwa na wakijiji, kuna halmashauri zile za mchanganyiko wanaume na wanawake, lakini kuna kundi maalum la wanawake. Kwa hiyo yote hayo mtaelezwa vizuri naye hapa mwanasheria wa halmashauri ambaye pia tumekuja naye kwa niaba ya mkurugenzi, pia ataweza kuwafahamisha. Lakini pia nimekuja na afisa wa kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU. Sasa kwenye uchaguzi huu wasije watu wakaja kuwadanganya wakataka mwachague viongozi ambao hawasikilizi kero zenu kama alivyokuwa diwani. Tunataka viongozi ambao mkiwachagua nyinyi mnaowajua kwamba huyu kweli ni kiongozi, tukimchagua atasikiliza kero zetu kuanzia huku chini ili ziweze kufika juu tuweze kupata utatuzi kama alivyofanya diwani katika swala hili la umeme. Leo hii umeme hapa unawaka.